Ametufundisha juu ya maisha ya Ayubu namna ambavyo alikuwa akitenda, na sasa na mimi leo ninaamua kuenenda katika maisha ya ukamilifu, hata pale ambapo utakapoangalia katika dunia yote ikaonekana kwamba imepotoka, imeoza na wamekuacha walio wengi, lakini mimi nitaonekana mbele za macho. Ni ualike mchana huu wa leo tunapoenda kwa ajili ya kuangalia mambo machache ambayo Mungu anatamani tujifunze kwa siku hii ya leo. Na somo langu mchana huu wa leo nazungumza ni juu ya swali ambalo kila mmoja anapaswa aweze kujiuliza ya kwamba Mungu anajivunia nini kutoka kwa nani? Kwako au kwangu? Ni swali ambalo linaenda kwa ndani zaidi, yaani kuwepo kwako katika ulimwengu huu, Mungu anajivunia nini kutoka kwako? Bwana asifiwe. Haleluya jamani. Maana tusiishie tu kusoma histori za wenzetu katika maandiko, namna ambavyo walivyopewa nafasi ya kuishi katika dunia hii, lakini kwa yale ambayo waliwatenda, walimwakilisha nani wapendwa? Walimwakilisha Mungu, na Mungu akajivunia ya kwamba hakika na mtoto wangu. Haleluya jamani. Sasa mchana huu wa leo tunaenda kujiuliza swali ya kwamba wewe mtoto wa hapo Makuu unaposali hapa, anakuuliza Mungu anajivunia nini kutoka kwako? Bwana asifiwe. Fungu letu elekezi tumesoma katika kitabu cha Ayubu 1 na ule mstari wa 8, anasema kisha Bwana akamuuliza nani jamani? Shetani. Akasemaje? Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu nani? Ayubu, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama nani? Kama yeye duniani, mkamilifu, lakini pia ni nani? Mwerevu, mwenye kufanyaje jamani? Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Mungu aliamua atumie mfano wa Ayubu kueleza namna ya uchaji wetu kwa Mungu. Haleluya jamani. Namna ambavyo maisha ya jinsi ambavyo tumechagua sisi kuyaishi, alitupa role model huyu hapo Ayubu. Bwana anajisifu mbele za shetani ya kwamba umemwona nani sasa wapendwa? Ayubu, ambaye alikuwa na sifa. Sifa ya kwanza anasema yeye alikuwa na mtumishi wa Bwana. Haleluya jamani. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mkamilifu. Bwana asifiwe jamani. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye ni nani? Ni mwerevu. Lakini ni mwenye kufanyaje? Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na nini? Mbeleni tutaenda tujifunze kwa undani zaidi juu ya hiki ambacho kinachozungumzwa juu ya uwerevu, lakini pia na nini maana ya kumcha Mungu. Tuendelee kidogo. Na tuliimba wimbo ambao unazungumza ya kwamba kumbe pasipo kuwa na Yesu ni ngumu. Haleluya jamani. Ni nini wapendwa? Ni ngumu. Ndio maana imetupasa kwa nani? Ndio, twende kidogo. Katika utangulizi tu naweza nikasema kwa karne nyingi zilizopita Mungu amekuwa na watu waaminifu ambao waliwakilisha vizuri katika dunia hii, miongoni mwao wakiwapo, tunazijua hizo habari jamani, akina Ibrahimu. Haleluya jamani. Lakini pia akina Yusufu, akina Musa, akina Daudi, akina Ayubu, akina Danieli pamoja na wenzake, lakini pia hata Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe wapendwa. Maana Mungu mwenyewe alisema huyu ndio mwanangu na mpendwa aliyefanyaje? Nipendezwa naye. Kumbe kuna wakati Mungu anatamani, anapokuona anasema huyu ni nani? Mwanangu mpendwa. Nifanyaje? Nipendezwa naye. Ni furaha ya Mungu wetu anapoona namna ambavyo tunavyofanya ile mapenzi yake. Haleluya jamani. Ndio, lakini pia angalia kwa mitume kwa namna ambavyo walivyoishi. Lakini sio hao tu, tunajifunza katika habari ya watu ambao ni wana matengenezo, walifanya maajabu makubwa ya kukumbukwa katika dunia hii. Haleluya jamani. Bwana akawa anajivunia kwao. Lakini pia Mungu alijivuniwa kwa uwepo wao katika ulimwengu huu, ndio. Lakini ni Furaha ya Mungu wetu kuona sisi watoto wake tunayafanya yale mapenzi yake na kumwakilisha vizuri katika ulimwengu huu kama ilivyoandikwa, kama ilivyo kwa Daudi. Haleluya jamani. Yaani Bwana wetu anafurahi. Haleluya. Anapotuona tunafanya yaliyo mapenzi. Ni furaha ya Mungu wetu. Ni furaha ya kwake anapoona kwamba tunayafanya yaliyo tendo iliyo mema zaidi. Katika kitabu cha Matendo 13 na mstari wa 22 anasema, na alipokwisha kumwondoa huyo akamuinua Daudi awe mfano wao, ambaye alishuhudia akisema, nimemuona nani? Yaani Mungu mwenyewe anashuhudia ya kwamba amemuona nani? Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Ndio maana hata leo Mungu anatafuta mtu. Haleluya jamani. Mungu anatafuta nani? Anatafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya kuyapendeza yale mapenzi ya nani? Yale mapenzi ya Mungu. Kesho kutwa tu hapa kutakuwa na uchaguzi. Bwana anatafuta mtu. Haleluya. Na anaona ya kwamba hakika huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa. Ndio. Leo tutajifunza juu ya maisha ya mtu mmoja katika Biblia ambaye Mungu alikuwa anajivunia kutoka kwake, kutokana na maisha mema ya kumcha Mungu aliyoamua kuyaishi, na mtu huyo ni Ayubu. Na ndio maana katika kitabu cha Ayubu 1 na mstari wa kwanza neno linatuambia palikuwepo na nani wapendwa? Mtu katika nchi ya nini? Ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa nani? Ayubu. Na mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwerevu, ni mmoja aliyemcha nani? Na kuepukana na nini wapendwa? Yaani Bwana mwenyewe alitambua na anasema kwa madai yake Bwana anasema alikuwa ni ngapi? Hivi nazungumza mimi au ni neno? Yaani katika dunia yote anaonekana ni ngapi? Ni jambo ambalo la kusikitisha wapendwa. Yaani tuseme kama mfano katika tuseme katika kanisa, namna ambavyo tunapojitoa michango yetu, ibada zetu, lakini Bwana anapoangalia anaona mtu ngapi? Jambo la kawaida hilo. Eti tuambizane wapendwa, ni jambo la kawaida. Maana wengine tumekuja kupoteza nini? Ndivyo ilivyokuwa kwa Ayubu. Bwana akaona mtu mmoja akajivunia. Kwa taarifa yako nikwambia kwamba hata kama usipoyatenda mapenzi ya Bwana, wapo Mungu ambao anawajivunia. Haleluya jamani. Wapo wanaomwakilisha nani wapendwa? Hata kama ni mmoja, lakini wapo. Angalia maisha ya Ayubu, ukiangalia sura ya kwanza ule mstari wa kwanza kutiririka mstari wa kwanza mpaka wa 8, utaona namna ambavyo Ayubu alivyokuwa akifanya maisha yake ya kumpendeza Mungu, namna ambavyo anavyofanya ibada zake, lakini pia namna ambavyo anavyoombea hata watoto wake. Tutaenda tuangalie katika na msingi mmoja wa familia, tutaenda tuangalie anavyoombea watoto wake, lakini pia anatoa sadaka kwa ajili ya watoto, akijua ya kwamba yamkini huenda wanaweza kuwa wametenda nini. Ni wangapi wazazi ambao wana watoto wao wakati mwingine wanatoa sadaka kwa ajili ya kusaidia hata watoto wao hata kama wametenda dhambi? Wapo. Yamkini wapo, lakini pia yamkini hawapo, lakini ni funzo kwetu. Haleluya jamani, tujifunze kitu, maana tuna kizazi cha leo ambayo wakati mwingine kinaonekana ya kwamba huenda kimechanganyikiwa. Tusipowalinda watoto wetu tutajikuta wanapotea. Tuwe makini. Haleluya jamani, maisha ya Ayubu haya. Lakini kabla hatujaangalia maisha ya Ayubu, hebu tujiulize sisi wenyewe, je, Mungu anajivunia nini kutoka kwangu? Yaani anaponiangalia mimi, anapokuangalia wewe, anajivunia nini? Ni swali ambalo la msingi zaidi, la sivyo Ukristo wetu utakuwa bure. Bwana asifiwe. Fanya mambo ambayo yatakayomfanya Bwana atembee kifua mbele. Haleluya jamani. Lakini kila mwanadamu aliyezaliwa katika dunia hii alipewa kusudi la kufanya katika dunia hii, ili kupitia kusudi hilo mtu huyo akilifanya kwa ufanisi, basi Mungu anafanyaje? Mungu anafanyaje wapendwa? Kila mtu ana kusudi. Kila mtu ana nini? Ana kusudi. Hakuna mtu ambaye aliyezaliwa Kwa yani amezaliwa tu ili awepo. Hata yule ambaye unayemwona kwamba hazimo huenda itaenda, naye ana kusudi lake. Haleluya jamani. Yaani kuna wakati mwingine tunazaliwa katika original, yani jinsi kusudi ambalo Bwana alitamani iwe, tunazaliwa nalo, lakini mwisho wa siku tunajikuta tunakufa tukiwa kopi. Wewe uliandaliwa huenda kwa ajili ya kufanya kitu fulani, lakini katika mtindo wako wa maisha unajikuta unakopi maisha ya wengine. Mwisho wa siku unakufa, hata kile ambacho ulichofanya nasi. Leo tutaangalia maeneo 7 ambayo Mungu ametuposition. Ya kwa Mungu kuna maeneo ambayo kila mwanadamu aliyezaliwa akiwa na kusudi aliposition, akamweka mahali hapa ili afiti. Haleluya jamani. Yaani kuna maeneo mbalimbali, lakini leo tutachunguza maeneo 7 ambayo Bwana anatuposition, anatuweka pale ya kwamba fulani alizaliwa, atakapozaliwa kumbuka anachojua Mungu wetu. Haleluya jamani. Nikimweka katika eneo fulani, basi atakapofanya mimi mwenyewe nitajivunia. Haleluya jamani. Ndio maana kila mtu ana kusudi. Haleluya. Anasema leo tutaangalia maeneo 7 ambayo Mungu ametuposition au kutuweka kila mmoja ili kupitia katika maeneo hayo Mungu aliyotupanga tufanye vizuri, Tufanye vizuri, Mungu wetu aweze kujivunia kupitia sisi. Kabla tujaingia ndani zaidi kuangalia maisha ya Ayubu ambayo yamekuwa ni somo kwetu. Maeneo hayo ni kama haya yafuatayo. Eneo la kwanza ni katika familia. Haleluya. Lakini pia eneo la pili ni katika uchumi na nini? Uchumi na biashara. Lakini eneo la tatu ni katika nini wapendwa? Katika dini. Na eneo la jingine linalofuata nini? Utawala. Eneo linalofuata nini wapendwa? Elimu. Na eneo linalofuata nini? Maburudisho, au unaweza kusema art and entertainment. Lakini eneo jingine la mwisho ni katika nini? Media. Tunaweza tukasema utandawazi au pia vyombo vya nini? Vyombo vya habari. Haleluya wapendwa. Kwa kumbe katika maeneo haya Bwana anatuposition, anatuweka ili kupitia hayo basi afanyaje? Ajivunie. Eneo la kwanza ni katika familia, na tunapozungumza habari ya familia tunamaanisha muunganiko wa baba, mama na nani. Lakini pia tunaweza kusema ni kikundi cha watu ambao wanaokaa pamoja kama baba, mama, watoto na nani na ndugu, ambao yamkini huenda wameunganika katika vinasaba na vitu kama hivyo. Moja kwa moja tunakuja kutengeneza kitu kinachoitwa nini? Kinachoitwa nini wapendwa? Familia. Kwa kumbe familia sasa, Bwana aliandaa familia yani kama vile kiwanda. Kama nini wapendwa? Kama vile kiwanda ambacho hichi kiwanda kinazalisha watu wema au nini? Au wabaya. Pia hapa maadili yanafanyaje wapendwa? Sisi wenyewe ni shuhuda. Unapoona kakijana kamechanganyikiwa kama ovyo, fuatilia katika familia yake. Huenda kuna nini? Kuna shida. Haleluya jamani. Yaani mtoto anazaliwa vizuri kabisa, mazingira yale ndio yanamtengeneza mtoto. Si ni kweli jamani? Okay. Kwa kumbe familia ni kama kiwanda cha kuzalisha watu wema au wabaya. Pia hapa maadili yanajengwa. Ukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwenu ninyi wazazi sasa ambao mwenye watoto, neno lituambia kwamba na uwafundishe watoto wako kwa bidii kuyanena uketipo, lakini pia katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na ufanyaji wapendwa. Hiyo ndio kanuni ambayo wazazi walipewa, ya kwamba imetupasa kuandaa familia ambayo iliyo nini wapendwa? Iliyo bora. Iliyo bora. Na unapoandaa familia ambayo iliyo bora, kwanza inamwakilisha Mungu, lakini pia inakuwakilisha na wewe pia. Haleluya jamani. Kuna baadhi ya wazazi wanajivunia watoto wao. Haleluya jamani. Wanafanyaje? Ni kwa sababu ya malezi mazuri ambayo waliyafanya, ndio maana wanafanyaje? Lakini kuna wazazi wengine wanafanyaje? Wanajuta. Kwa sababu ya nani? Eti kuna mzazi yeyote yule ambaye anayependa mtoto wake aharibikiwe? Yupo? Yupo jamani? Haipo. Kila mzazi anatamani mtoto Wake awe na tabia nini, lakini pia amwakilishe vizuri. Haleluya jamani. Kumbe ni katika familia Bwana alitupa kanuni ya kwamba kumbe unapomwandaa mtoto unamfundisha neno, analielewa. Kumbuka katika hiyo njia hataiacha. Haleluya jamani, tufanye hivyo. Bwana asifiwe. Lakini pia katika Torati 11:19 anasema, naye wafunzeni vijana wenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani, ulalapo na uendapo. Juzi hapa kuna mzee mmoja akawa anasema ya kwamba leo hii tumekuwa na vijana wa namna gani? Vijana wanaogopa. Haya wazee, mniambie, mlisemaje? Wamepotea? Eti wazee wangu. Wazee tupo mikono. Nione wazee. Nione wazee. Wazee. Mlituambiaje jamani? Kauli tata. Haya, tuendelee. Tuendelee. Leo hii angalia bidhaa zinazozalishwa katika familia zetu. Ndio maana wazee wanadai ya kwamba tumekuwa watu gani? Vijana wa nini? Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Sio kweli? Vijana wa sasa sio ovyo. Ni kweli. Haleluya. Sisi wale wapenda. Basi tafasiri basi leo. Mjadala mmoja hapa ile juzi, mtumishi wa Mungu anapresent vitu hapa. Sasa walipokuja na hasira wamejaza kwa ajili ya nani? Hey. Of course wazazi tuna wajibu wa kufanya. Haleluya. Kwa ajili ya vijana, hata kama mimi sio mtoto wako, lakini unapoona kwamba kuna sehemu ambayo kwa kweli nakosea, nisaidie. Haleluya. Ni heri kuiponya roho kuliko kuacha ifanyaje. Haleluya. Wazee wangu mnanisikia? Haya, mpunguze pressure sasa, si ndio hivyo? Tuko pamoja. Kwa kumbe kwa namna hiyo basi, kutokana na kusahau neno la Mungu, ndio maana maadili tunajikuta yanaporomoka. Angalia pia hata ulaji wetu, yote haya yanaanzia kwenye familia. Angalia pia maisha ambayo tunayoyaishi, angalia hata uvaaji wetu. Ni kweli hata uvaaji wetu unamwakilisha Mungu? Maana Mungu anaangalia katika vitu vingi, sio vitu vingapi? Mungu angalie nini? Anaangalia nini? Oh, haya. Weka hivyo hivyo na ataangalia moyo kweli. Maneno yetu yote yanajengwa katika nini? Yaani namna ambavyo tunapopaswa Mungu, yaani tamanio la Mungu ya kwamba katika kiwanda cha familia hii tutengeneze watoto wetu. Haleluya jamani. Kwa kumbe Bwana anatamani sasa aone mtu ambaye anayejishughulisha kwa ajili ya kuandaa familia bora ambayo Mungu au wanafamilia wataenda kumwakilisha, ajivunie kupitia kwake. Haleluya jamani. Kwa kumbe kwa namna hiyo basi Shetani naye amekuwa mstari wa mbele kuharibu familia kabisa, ili atengeneze bidhaa ambayo nini? Ni mbovu kabisa. Lakini pia Mungu anahitaji kuona mtu fulani katika familia ambaye anaandaa familia iliyo bora zaidi ili iweze kumwakilisha yeye katika nini? Anatamani aone ni nani sasa? Ni nani? Kwa nini si wewe? Haleluya jamani. Kwa ajili ya kuandaa familia yako iliyo bora zaidi. Angalia, Bwana anatamani familia ambayo si unaona zetu fanye ibada. Angapi hata nyumbani kwetu wakati mwingine hata ibada zenyewe hatufanyaje? Hatufanyi. Tunachukulia simple, tunachukulia kawaida. Lakini kumbuka huu ni muunganiko ambao unatuunganisha kati yetu sisi na nani? Lakini mbali na hapo, je, katika majumba ambayo tunayojenga hivi kuna sehemu hata ya madhabahu ya kukutana na Mungu wako ipo? Kila siku tu unajikuta kuna vyumba vya watoto vya nini, Basi sebule sio hapo hapo, tengeneza sehemu nzuri ya faragha kwa ajili ya kukutana na Mungu wako. Bwana anatamani hivyo katika familia. Kumbuka pia katika familia ndio mbingu iliyo nini? Iliyo ndogo. Bwana asifiwe. Ibada ya pamoja, mnasali kwa pamoja. Mungu ndio anayotamani hivyo. Anapoona watoto wake, familia nzima ikiwa na umoja, anajivunia. Haleluya jamani. Ndio. Haya, yapo hayapo? Eh? Hatari sana. Ndio haya ambayo wakati mwingine yanatokea katika familia zetu. Ugomvi. Ndio. Kuna kina mama wababe. Eh? Unaona jamaa anavyodunda na uzee wake. Kazee ka watu kameishiwa nguvu. Bwana asifiwe. Ninyi wazee wetu, mwishi vizuri na wake zenu. Haleluya. Sawa eh? Mwishi vizuri. Leo utakuwa na mdunda na mdunda na mdunda mke wako. Sasa siku nguvu zimeanza kupungua. Hii. Utaisoma. Utafanyaje? Wakati huo sasa umekuwa hii. Kwanza mwanamke yule mke wako ameshatengeneza kikosi cha watoto. Uongo kweli? Sasa hawa kina mama basi tu. Mama leo ni baya. Mara leo ni kati. Mara hivi kumbe ndo anapanda nini? Mbegu kwa watoto. Unakuja tu kanyaga kweli. Mtoto pamoja na nani? Na mama yao. Pigwa kweli. Hii baba vipi hili baba? Lakini subiri. Mtoto imekuwa majibaba, anakuwa na nguvu kama ni Pawa Mabula. Haleluya. Anasema hii baba kweli si ndio alikuwa analetaga za kwake kipindi kile. Wakati akiwa anakaribia kufika si alikuwa anapiga kelele. Anapiga kelele. Kila mtu anakimbilia mgunguni wapi? Shida jamani, kwenye familia kuna nini? Fikisha hapa mtoto nasema kuja tumtengeneze huyu baba. Yaani kwa kweli haya yanayotokea, pigwa kweli baba. Pigwa, wakati mwingine unatelekezwa. Jamani, vijana wenzangu mpo? Vijana wa kiume tupo? Tujifunze sawa eh? Mimi naogopa na upao wangu naishi na nguvu wangu na dunda jamani. Sinauma kweli eti? Eh? Kwa hivyo hivyo katika familia tunaona wengine yani hawaelewani, katika ndoa zao hawaelewani. Mungu hapendi hivyo. Haleluya jamani. Kama kuna changamoto za hapa na pale za migogoro, kaeni chini tu mpate suluhu, lakini pia mkimtanguliza Mungu. Bwana asifiwe. Yote anafanyaje? Inawezekana. Kae chini tu, muombeni Mungu asaidie, tatizo liko wapi, tatua, basi maisha mengine yanafanyaje? Eneo jingine linalofuata ni eneo la nini wapendwa? Uchumi na nini? Wangapi hawataki hela? Hamna. Wangapi ambao wanataka hela? Haleluya. Wengine hawataki. Jamani, wewe nikamwaga upako hapo wa hela. Mnakataa. Shauri yenu. Unaweza ukapishana na wengine mshahara. Haleluya jamani. Tunapozungumza katika habari ya uchumi pamoja na biashara, tukianza uchumi. Anasema uchumi ni jumla ya shughuli zote za binadamu zinazolenga kutosheleza mahitaji, na ni hasa katika uzalishaji, usambazaji, lakini pia utumiaji wa bidhaa pamoja na kutolewa kwa huduma kwa njia mbalimbali. Haleluya jamani. Kwa kumbe tunapozungumza katika habari ya uchumi ni shughuli zote ambazo tunazozifanya. Haleluya. Uwe sijui umeajiriwa serikalini, uwe umejiajiri, uwe ni fundi, uwe ni nani, yaani jumla ya shughuli zote ambazo tunazofanyaje wapendwa, tunazozifanya ambazo mwisho wa siku matokeo yake tupate nini? Ankara. Haleluya. Pesa. Na Mungu anatamani shauku yake tupate nini? Tupate hela. Haleluya jamani. Tupate hela. Kwa sababu kila kitu tunachoona humu ni hela.
Haleluya. Juzi hapa tulikuwa tunachangishana tarazo. Eti ni mawe au ni hela? Eh?
Hela.
Pesa. Pastor mmoja anakuambia zile ndo anakuwa sasa ameoa mke. Sasa alikuwa anafanya kazi za kuoka mikate. Jioni anaporudi kale kajasho kale kananukanuka maunga unga. Yule mwanamke, usisogelee maunga. Unanuka maunga. Na yeye anasema kwamba sio unga, hizi ni dola. Haleluya.
Amen.
Hizi ni nini wapendwa? Ni dola.
Dola.
Haleluya jamani. Usiogope kufanya kazi yoyote ili mradi tu ni halali. Inaingiza nini? Mshiko. Haleluya jamani. Na mara nyingi watu wengi wamekimbia kazi ambazo zilikuwa na mshiko, lakini wanaenda kujishikisha sehemu fulani. Si kuna viajira vidogo vidogo tu, ili kusudi aonekane anavaa suti, anavaa nini. Taangalia hapa mbele kidogo, vaa suti nini, anaonekana vizuri safi. Anaenda anazingiza mkopo. Jamani. Bwana asifiwe. Okay. Na tunapozungumza habari za biashara, ni shughuli ya kununua na kufanyaje? Na kuuza kwa lengo la nini? La kupata faida. Lengo la uchumi na biashara, Mungu alikusudia tujipatie nini wapendwa? Vipato pamoja na nini? Na fedha kwa ajili ya kukidhi mahitaji yetu ya msingi, pamoja na kutumia fedha hizo kurahisisha kazi ya nani? Hivyo hivyo fedha inaweza kuwa Mungu wako, fedha inaweza kuwa zaidi ya kutuvuta taratibu. Kumbuka tunatafuta pesa, si ni kweli jamani? Na ukitaka uelewe kweli watu wana fight kwa ajili ya hela, ndio siku ya Ijumaa, ndio siku ya Jumaa ngapi? Jumatano. Uone kama kweli watu wana fight kwa ajili ya nini? Unakuta watu wachache sana kwa ajili ya pesa. Kwa kumbe kwa namna hiyo basi, hata fedha yenyewe ambayo tunayoitafuta, Bwana anatamani tuwe na fedha, na kupitia fedha kuna faida nyingi. Kwanza katika faida, katika fedha Bwana anajivunia nini? Pale ambapo sasa ametupatia vipato, ametupatia uchumi mzuri, ajivunia nini kutoka pale? Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Kuna wakati mwingine tumebarikiwa kuwa na fedha, tukapata fedha, lakini badala ya kwanza ya kwamba fedha zile zimtukuze Mungu, taratibu tunazifanya kama Mungu. Ndio maana Mungu akasema hatuwezi kutumikia mabwana wangapi? Kati ya Mungu na nani? Na mali. Kwa kumbe lengo la fedha lina makusudi maalum. Kwanza kwa ajili ya mahitaji yetu, pili kwa ajili ya kuibariki kazi ya Bwana, tatu kwa ajili ya kuwabariki wengine pia. Haleluya jamani. Lakini pia hata fedha yenyewe katika wale ambao vijana tunaopambana tunafanyaje, pia ina sheria zake na kanuni zake. Haleluya jamani. Sheria kuna kama sheria nne hivi za fedha na ingia tu si. Haleluya. Hivi ni vibaya kurudisha fedha jamani? Eh? Au twende kwa Yesu. Mimi na sile. Eh? Sinaona maokoto haya. Eh? Kwa Bwana anatamani tuwe na maokoto ili tumtumikie. Swali ni je, Mungu anajivunia nini kutokana na shughuli zetu za uchumi na biashara? Lakini vipi kuhusu kutoa kwa ukarimu? Haleluya jamani. Katika biashara na pesa ambazo tunazozipata, anajivunia nini? Vipi kuhusu ukarimu? Maana kanuni ya uchumi wa kimungu ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo inavyoenenda katika dunia. Kadri unavyotoa na sivyo unavyojilimbikizia, ndivyo uchumi wako unavyostawi. Kwa kumbe ili katika fedha na uchumi ambao tunaopata, lengo ni kwamba tunatoa ili tupate tena. Haleluya. Hiyo ndio kanuni. Unatoa ili ufanyaje? Upate. Kwa kumbe lengo la Bwana katika shughuli zetu na nini? Anatufanya tuwe mfereji. Ndio hicho ambacho anachotaka ajivunie, ya kwamba anapotubariki katika kipato, basi tuwe mfereji kwa ajili ya wengine pia. Haleluya jamani. Kwa ajili ya wengine pia. Sivyo kujilimbikizia, maana kuna wengine wamejilimbikizia mali. Na ndio maana wakati mwingine wanakosa hata amani. Muda wote ule unajikuta amejizungushia ni ukuta. Fence kali Kaweka si na nini? Electric nini? Shoti ile kaweka. Hajakaa sawa kaweka Masai. Haleluya. Hajakaa sawa kaweka milango ya chuma. Haleluya. Hajakaa sawa hata kitandani kwake kule anangua nini? Mungu wa Mungu unatunza kule. Kuna mguu wa kuku. Lengo tu kwa sababu alinda nini? Amani. Na hii ni kwa sababu ya kujilipikiza nini? Mali. Lakini kama ni mtoaji mzuri utasema tu Bwana asipolinda nyumba. Haleluya jamani. Wanakesha bure tu, iwe ni Masai, iwe ni nini, iwe ni nini, bure. Mwizi akiamua kuja kuiba anafanyaje? Anaiba. Ile anaweka si majibu makubwa kweli na nini? Kuna watu wanajua kucheza na mbwa. Anakuja tu mbwa mwenyewe akiona tu anajua huyu rafiki yangu. Kwisha. Unaisha na jibu lako ile. Haleluya. Bwana asipolinda nyumba matili haya. Haleluya. Kwa namna hiyo basi, anapojilipiza ndivyo uchumi wako unastawi. Kumtolea Mungu, kutoa kwa ajili ya kuwabariki wengine, kutoa kwa ajili ya wahitaji. Haleluya. Yaani ni kanuni ambazo Bwana anatamani azione katika maisha yetu, ya kwamba tunamtolea Mungu, lakini pia tunawabariki wengine, lakini pia tunawasaidia hata wahitaji. Na kati ya uwekezaji mzuri ambao Bwana anatamani kwa ajili ya watoto wake, unapopata nafasi, unapobarikiwa mali na fedha, inua watu wengine. Haleluya jamani. Kuna vijana ambao wanapambana, wana mipango, wana focus. Inua vijana kama hao, kesho watakushukuru. Haleluya. Mwekezaji mzuri sana. Bwana asifiwe. Wazazi wetu mpo? Mpo? Wasapoti sana vijana. Haleluya. Mithali 28 na mstari 27 anasema mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Kumbe ni laana tunaposhindwa hata kuwahudumia hata waliohitaji. Si lazima uwe tu mpaka na mali, hata hicho kidogo, chochote hata kidogo fanya kwa ajili ya wengine. Haleluya. Unaweza kutenga bajeti yako katika kile kipato ambacho unachokipata, basi unapata sehemu kwa ajili ya wahitaji pia. Bwana atakuzidishia. Haleluya jamani. Ndio, lakini pia Mithali 11:25 anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atafanyaje? Yaani unapowanywesha wengine na wewe utafanyaje? Yaani hiyo ndio kanuni. Ni kanuni iko wazi kabisa. Yaani hata kama wewe unapambana kwa ajili ya maisha na nini, hizo hapa kanuni. Chukua. Utakuja unishukuru baadaye. Haleluya. Si eti Tumetoka katika uchumi wa biashara. Mungu anajivunia nini kutoka na uchumi na biashara na shughuli ambazo tunazifanya. Tuendelee katika sehemu nyingine ambayo inaitwa nini wapendwa? Inaitwaje? Dini. Anasema dini, anasema kwamba dini ni tendo linalotokana na nini? Na imani fulani au mambo ya nini? Ya kiroho. Na kuna wengine walikuwa wanasema dini maana yake ni njia. Of course ni njia, lakini ni zaidi ya. Sawa eh? Zaidi ya nini wapendwa? Zaidi ya njia. Kumbe ni tendo linalotokana na imani fulani au mambo ya kiroho, pale mtu anapoamini uwepo wa Mungu au hata uwepo wa nani? Yote ile nini? Si imani, si ndio? Unapoamini basi unajitengeneza kanini? Kadini kako, uwepo wa Mungu au uwepo wa shetani. Kwa sababu tunajua wanaoabudiwa na ngapi? Wawili tu. Wawili. Mungu au nani? Au hata kitu chochote kisichoonekana cha kuabudiwa, basi hapo dini inazaliwa. Hapo ndipo utaona mtu anajiwekea miiko fulani ya kufuata au utaratibu. Bila shaka tunapoona katika swala la dini, mtu anapokuwa na dini kuna miiko huwa anajiwekea, si ndio hivyo? Kuna miiko au sheria fulani. Na leo hii tumekuwa na wimbi la nini? La madini hivi.
Hapa akina nani wale? Sio akina nani? Akina Makenzi, akina nani hapo Kenya? Yule jamaa aliyekuja ahubiri anafanyaje? Anawalazimisha watu wafanyaje? Wafunge ili wamwone nani? Lakini matokeo yake katika dini, yaani ukiamua kuwadanganya watu wengi wengi wengi, mojawapo ya njia ni katika nini? Hivi leo hatuoni wimbi la watu wengi wanakimbia mara sio kwenye miujiza mara nini? Yaani ni utapeli mwingi katika nini? Katika dini. Leo zimezuka dini za ovyo, wengine wanaabudu wakiwa uchi, wengine ni nini? Dini na kujiwekea sheria fulani hivi ambayo kila mtu ni mapokeo fulani hivi, si kama Wayahudi kwa tunajifunza asubuhi narusha kajiwe atakapoishia hapo ndio hapo sabato yake inafanyaje? Kwa kumbe tungekuwa tunafanya hivyo ni Pawa Mabula tu angekuwa anasali hapa. Haleluya. Si ni kweli au uongo? Nani? Ah. Yuko rafiki ya magazeti. Na nani mwingine? Ah. Mwingine si atarusha tu kataishia hapo. Hawezi kufikisha. Sheria nini na vitu kama hivyo. Kwa namna hiyo basi, vivyo hivyo katika Kristo, mtu yeyote mwenye imani ya kweli ya Yesu Kristo ni lazima atakuwa na kiwango fulani cha dini ndani yake. Haleluya. Wafuasi wa Kristo, wasafiri wenzangu, si ni kweli eh? Sisi tuna vikanuni vyetu, uongo kweli? Mfano ukiwa Mkristo lazima utajikuta wewe mwenyewe unajijengea kwa utaratibu ka kuomba kila siku. Haleluya jamani. Unakuwa na ibada. Unaomba. Haleluya. Nini hiyo? Mfano katika kitabu hiki cha kuna unaomba, lakini pia unafunga, lakini pia unasaidia wahitaji na nini na vitu kama hivyo, kulingana na matakwa ya dini yako jinsi inavyofanyaje inavyosema. Sasa katika dini wafuasi wa Yesu ambao tunajiita wafuasi wa Yesu, Bwana anajivunia nini katika dini zetu? Eti Bwana anajivunia nini? Yakobo alizungumza akasema, mtu akizani ya kuwa anayo nini? Anayo nini wapendwa? Anayo dini, wala hazuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyoni mwake, dini yake mtu huyo haifai kitu, haifai. Yaani tutapoteza muda tu tunasali, tunaomba na nini, lakini kama hatuyatendi haya mbele za Mungu ni nini? Ni bure. Lakini pia katika 27 anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda wapi wapendwa? Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika nini wapendwa? Katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo nini? Swali, je, Mungu anajivunia nini kupitia dini zetu? Je, tunayatenda haya? Bwana asifiwe. Tunayatenda haya? Ni swali ambalo kila mmoja anapaswa ajiulize katika maisha yake, katika dini yako, katika dini ambayo uliyoichagua katika maisha yako. Je, Mungu anajivunia? Haleluya jamani. Haijalishi uko katika dini ya kweli ambayo iko katika Biblia, katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kama huyatendi haya kwako ni haleluya. Karibu tunamaliza. Haleluya. Sawa eh? Sawa. Karibu tunafanyaje? Tusiwaze msosi upo tena wa kutosha. Wakufanyaje? Na mtamu kweli. Mkemia ni uonja. Haleluya. Sema kweli kitafaa kwa leo kwa mhubiri haleluya. Iko vizuri. Haleluya. Sehemu nyingine ambayo Bwana anahitaji aangalie kwa jinsi ambavyo tunapomtukuza ni katika sehemu gani inaitwa maburudisho au burudani. Haleluya jamani, au art and entertainment, burudani zetu, Fulani tunachoka, si ndio hivyo? Umefanya kazi kwa kazi ngumu na nini na nini na nini, baadaye unahitaji kurelax kidogo. Haleluya. Na unapata burudani. Sio vibaya. Sawa, sio nini? Ila vibaya sasa hiyo burudani unayochagua ni ipi? Haleluya jamani. Anasema tunapozungumza katika habari ya burudani au maburudisho, anasema ni chochote kile kinachoweza kufanyaje? Kukuburudisha, hasa wakati mwingine baada ya kazi nzito iliyokuchosha au ni kazi inayofanywa kwa kuwafurahisha watu. Haleluya jamani. Na leo nikachagua eneo ngapi? Of course burudani na nini ipo kwa aina nyingi, lakini mimi nimechagua eneo ngapi? Eneo ngapi wapendwa?
Moja.
Moja, eneo la muziki, kati ya anayeimba lakini pia kati na anayefanyaje?
Sikiliza.
Anayesikiliza. Anasema tunapozungumza katika habari ya muziki, kuna swali ambalo Wakristo wengi huwa wanapambana nalo juu ya kusikiliza. Na humu wapo. Tupo tuna swali ambalo wakati mwingine tunavutana vutana hasa katika swala la muziki. Anasema muziki, anasema kuna swali ambalo Wakristo wengi huwa wanapambana nalo juu ya kusikiliza muziki. Wanajiuliza juu ya kusikiliza muziki wa kidunia ambao wengine huwa wanadai akisikiliza muziki wa kidunia anapata burudani kafanya.
Kuvutia sana, kuvutia sana.
Anaizika. Haleluya jamani. Anaposikiliza kabongo flava. Haleluya. Anamaliza kabisa. Haleluya. Kwani hatupo? Hatupo jamani. Tukisema nianze kuchukua simu. Nifanye ukaguzi, si ndio? Nianze hapo. Kwangu. Haya. Mimi wa mwisho. Haya, nianze hapo. Tuanzie kwa hapo. Katika muziki yetu, Anaposikia vile viwimbo si nini, mara utaniua ua. Wanasema hivi utaniua ua.
Utani wa huo.
Na utakufa kweli. Haleluya. Eti utaniua ua ua si nini? Anaweza kaona. Kristo wanasikiliza. Jamani, wanasikiliza nikiwa naelekea site kwenye mnadala na nasikiliza mara si saa 7 ya usiku, mara si nini nini. Si wewe kwenye flash zetu kwa jamani, uongo. Kwenye simu zetu kule. Si hapa si watakatifu bwana. Haleluya. Mtu hapa mtakatifu. Of course kama Mungu angekuja leo, huenda tungeenda wote. Tukirudi kule sasa. Kule. Ni nini wapendwa? Majanga. Ni nini wapendwa? Nalisema hili ili tuweze kujifunza jamani. Sawa? Sawa wapendwa? Kwa kumbe kwa namna hiyo basi. Lakini kukumbusha tu ya kwamba mara nyingi muziki wa kidunia haya. Nikukumbushe nini? Ya kwamba wale ambao tunaopenda kusikiliza hiyo miziki ya nini?
Dunia.
Ya kidunia. Hiyo utaniua hiyo. Si ndio hiyo? Na utakufa kweli. Anasema mara nyingi ile miziki ambayo ni ya kidunia inakuza nini wapendwa? Uasherati. Ni ngono tu. Uongo kweli?
Kweli.
Tuambizane tu ule uhalisia. Ni uongo kweli?
Kweli.
Ni uasherati. Wewe saa 7 ya usiku sio ni nini? Kama sio uasherati nini? Ndio maana leo tumekuwa na vitoto vya miaka 16 tu, lakini mambo yao. Wewe utaniua. Haleluya. Ni uasherati. Wewe sikiliza tu.
Unaingia katika sehemu ya ubongo inaitwa subconscious mind, kule ndani. Sasa ndio hayo sasa, baadaye unaanza kutafakari usiku umelala, ndoto zinakuja. Umepata kabebi, haleluya. Baadaye hujakaa sasa, unaamka kesho yako unatembea unazurura, kabinti kazuri kazuri. Utaniua ua. Haya. Unaenda na nini? Ndio lengo la mambo ya muziki haya ya kidunia. Ni kuamsha tu hashki za mapenzi, uasherati, lakini pia vurugu, uongo kweli. Vurugu, watu wanagombana wanafanyaje na vitu kama hivyo. Na ndio maana Bwana naye alituambia tunalo maburudisho ambao ni mema ambayo Wakristo tunapaswa kufanyaje. Sasa ni wewe ukiamua kuendelea kusikiliza, ni sikukatazi. Sikukatazi. Ila neno tu usikilize neno fanyaje linalozungumza. Katika kitabu kile cha Wafilipi 4 na mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo haki, yaliyo nini wapendwa, yaliyo safi, yoyote yenye kufanyaje? Jamani, tuwe pamoja. Yoyote ya kufanyaje?
Yenye kupendeza.
Yenye kupendeza, yoyote yenye nini? Yenye sifa njema, ukiwapo wema wote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Hayo.
Hayo ndio tunapaswa kufanyaje? Tutafakari. Of course kuna mziki mzuri ambao unaweza ukausikiliza, lakini pia wenye utukufu mbele za nani? Na wa kuburudisha nafsi. Haleluya. Maburudisho sio mabaya, ila sasa burudisho ambalo unalochagua wewe. Katika mziki tunaosikiliza au kuimba, lazima tuzingatie mambo haya yafuatayo. Haleluya. Leo ukajipime katika hiyo miziki ya utaniuaua, jipime hapa. Haleluya jamani. Swala la kwanza ambalo la kujifunza katika mziki wetu ni maudhui ya mziki. Maudhui ya nini wapendwa?
Muziki.
Eti unapousikiliza ule mziki, imelenga nini? Nani ambaye anayetukuzwa? Nani ambaye anayeinuliwa? Lazima uangalie katika muktadha wa namna hiyo. Ukigundua ya kwamba anayesifiwa nani? Sio Mungu. Achana na vitu kama hivyo. Je, mziki umeumbwa kwa ajili ya ibada au Mungu alitazamia pia mziki kuwa wa kupendeza au wa kuburudisha? Tunamwangalia mwanamuziki maarufu katika Biblia aliyekuwa anaitwa nani?
Daudi.
Daudi. Daudi, ukiangalia katika habari za muziki, lengo lake lilikuwa ni kufanyaje? Kwa ajili ya kuabudu. Haleluya jamani. Katika Agano Jipya pia Paulo analizungumza hili. Anasemaje? Ndio. Anazungumza ndio yale yale yaliyo mema, yaliyo sawa. Tufanyaje wapendwa?
Tafakari hayo.
Lakini pia swala la pili la kuzingatia katika muziki wetu ni juu ya mtindo wa nini? Wa muziki. Swala la mtindo wa muziki. Juzi hapa tulikuwa tunapigizana kelele, kuna mtu mmoja anasema mbuzi, mbuzi. Unakumbuka? Mbuzi, na ni kweli. Leo hii kanisa limefanyaje? Limeingiliwa. Limeingiliwa kabisa. Kumbe kwa namna hiyo basi, swala la mtindo wa muziki inaweza kuwa ya kugawanya sana miongoni mwa Wakristo. Kuna wengine wanaokataa kabisa matumizi ya vyombo, wanakataa, hawataki kutumia vyombo vya muziki. Lakini pia kuna Wakristo wanaotaka muziki wa kisasa. Ndio huu sasa nakwambia muziki, Sasa hivi tunafanya muziki wa biashara. Haleluya. Kama kilimo biashara, kwa hiyo kimehamia kama muziki nini? Pambana kweli ndani ya kanisa la pambana. Lengo kutangaza nini? Lakini kiuhalisia kuna wakati mwingine tunajikuta tunaenda mbali na Mungu wetu. Biblia imetaja vyombo vya muziki ambavyo vinapaswa vitumike ili kutengeneza muziki mzuri wa kutukuzwa. Utaenda uangalie katika kitabu cha Zaburi ya 68 na 25. Waimbaji hutangulia, nyuma yao wapiga vinanda, kati ya wanawali wapiga matari. Kwa kuna vyombo ambavyo ndio kama hivi vinanda na nini, lakini ule muziki ambao uliotulia. Haleluya jamani.
Amen.
Ndio kama hivi. Kimbia kidogo. Neno kingine la tatu ni juu ya maudhui ya maneno ya wimbo, yale ambayo yanayoimbwa lazima tuyatafakari, tuyajue yanalenga kipi. Neno la jingine kwa haraka haraka ni juu ya swala la nini wapendwa?
Elimu kwa maana rahisi, tunapozungumza elimu ni mchakato wa kujifunza na kupata nini wapendwa? Maarifa ni jinsi tunavyopata taarifa, ujuzi, maadili na uelewa kuhusu ulimwengu unaofanyaje? Unaotuzunguka. Lakini pia elimu haiko shuleni na darasani pekee, hutokea katika maisha yetu yote, kila wakati tunapochunguza, kuuliza maswali, kusoma kitabu, kujifunza kutokana na uzoefu wa nini jamani? Na ndio maana neno linatuambia kumkamata sana nani jamani? Kuna watu ambao wamejaliwa kupata elimu mpaka viwango vya juu zaidi, lakini jambo ambalo la kujiuliza ni kwamba je, Mungu anajivunia nini kutokana na elimu yako? Leo hii kuna watu wamekuja na falsafa za ovyo, wengine wanampinga kabisa Mungu kwa sababu ya udadisi wao, kwa sababu ya elimu zao. Je, wewe elimu yako ambayo Bwana amekusaidia umejifunza inasaidia nini? Ina mchango gani? Anajivunia nini Mungu wako? Ndio. Sehemu nyingine tunaita media au vyombo vya habari. Ni vyombo vya mawasiliano vinavyolenga watu wengi inavyowezekana kwa shabaha ya kuwapatia habari au nini? Si ndio hivyo? Vyombo vya habari. Na leo hii kati ya sehemu ambayo shetani amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuteka kundi la watu wengi ni katika nini jamani?
Media.
Kuna vile TikTok vile, si ndio hivyo? Uongo kweli?
Kweli.
Angalia Wakristo wanavyoviposti. Angalia. Kila posti nini yao. Mara kama nimeipenda, share. Haleluya. Kwani uongo? Si hapo. Lakini pia nikwambie tu ya kwamba media ni nzuri ikitumika nini jamani?
Nzuri. Tumika vizuri.
Lakini kwa namna nyingine media ikitumika vibaya inaleta hasara. Haleluya. Na ndio maana tunaasili katika maadili na utamaduni, mfano kuiga tamaduni za kigeni. Leo hii kuna ushoga, kuna ulimi jamani. Na nikwambie tu ya kwamba siku hizi yani eti mambo ya kijinga yakipostiwa katika mtandao ndio yanakuja juu zaidi. Uongo kweli? Ndio yanakuwa famous. Uongo? Juzi hapa sikuwa na yule jamani nani?
PDD.
Mzee Nyaingi tu. Unaona eh? Na wale wa vidini. Vidini? Hawajui. Juzi hapo jingine lile ni nani? Ni nani? Ambalo namkaribia Sulemani. Kumbe hatujui. Nyie mko wapi jamani? Mko ulimwengu gani? Analijua? Nimetazama. Ni mambo ya kijinga lakini yanachukua na watu ndio wanakuwa washabiki. Nakumbuka yani shetani anaingiza taratibu taratibu, yani tunachukulia kawaida, lakini ndivyo anapofanyaje, anapoharibu. Ushoga, uenezaji wa habari mbaya za uongo, propaganda. Wangapi wema wamezushiwa mambo mabaya? Si ni wengi tu? Hata wahubiri, anahubiri habari njema, lakini mwisho wa siku kwenye profile zake anaweka mambo ni ya hovyo kweli. Media. La mwisho, Bwana asifiwe. Tunaelekea kumaliza sasa. La nini jamani?
Tawala.
La mwisho. Linaitwaje?
Tawala.
Linaitwaje wapendwa?
Tawala.
Utawala. Na tunapozungumza neno utawala, maana ni mamlaka na haki ya kufanyaje?
Kuongoza.
Ni mamlaka na haki ya kufanyaje?
Kuongoza.
Na of course Mungu wakati mwingine pia kuna watu ambao anawainua ili waingie katika utawala. Haleluya. Waingie katika nini wapendwa? Katika utawala. Ingawa wakati mwingine katika masiasa hayo, yaani kuna changamoto nyingi kweli. Si nyingi kweli eh? Lakini of course Mungu anainua watawala ili kusudi wakakae pale na kupitia pale basi mambo yafanyaje? Endelee vizuri. Ndio maana tunaona kuna wasabato wengine wazuri katika mabunge, ingawaje wakilala wanapitisha tu wanapoelekea kupitisha maajenda ovyo ovyo, malaika Bwana huwa anashuka. Mimi nishasoma hicho kitabu cha ni Ellen G. White alizungumza ya kwamba Kuna wakati pia malaika wa Bwana waliingia hata katika mabunge wakati sheria zinafanyaje? Zinatungwa ili wafanyaje? Ambazo zinazoelekea katika ubaya wanafanyaje? Wanapinga. Sasa wewe unayepata nafasi ya utawala, unaitumiaje nafasi ambayo Bwana anakupatia? Kwa kumbe kwa namna hiyo basi utawala unaruhusu kushikilia mamlaka ya wajibu na kuwajibika katika maamuzi muhimu kulingana na njia za kisheria. Haleluya. Kimila au vinginevyo. Swali, unatumiaje mamlaka pale unapopewa nafasi ya kuongoza? Unayatumiaje? Mungu anajivunia nini katika mamlaka ambayo amekupatia? Mungu anahitaji tujifunze kwa kina Yusufu. Haleluya. Waziri mzuri. Mpaka wakati mwingine Farao akasema ya kwamba tupate wapi nani? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho nani, wapendwa? Yaani tunapaswa tunaposhika nyadhifa za utawala, basi hata wale ambao walio juu yetu wajivunie, wajisifu ya kwamba tuna mtu. Mungu mwenyewe ajivunie ya kwamba nina mtu mahala fulani, kwa sababu anatenda yale mapenzi yangu. Haleluya jamani. Akina Nehemia, watu ambao walipata nafasi za juu zaidi wakawa wajishaji. Lakini pia angalia akina Danieli. Danieli ambaye alipata nafasi sio ya kawaida ya waziri mkuu. Yaani walipita wafalme wangapi? Wangapi wapendwa? Wafalme wangapi? Yaani leo hii tangu Tanzania ianze mpaka sasa tuna watu ngapi? Leo hii ya sita. Yaani alipoingia Nyerere tuashumu sasa, akamchagua Paul Mabula. Haleluya. Akaingia Mwinyi akamchagua nani? Haijalishi chama alichokuwa nacho. Haleluya. Alipoingia Mkapa naye akafanyaje? Kaingia nani tena? Naye akachagua nani? Nani mwingine tena? Akachagua nani? Unafikiri jambo la kawaida? Ndicho kilichotokea kwa Danieli. Yaani wafalme walipokuwa akitoka mfalme huyu anaingia mwingine, kwa sababu ya kila ambacho Danieli alichokuwa nacho. Haleluya jamani. Yaani anasema haijalishi huyu jamaa alikuwa ni chama cha CCM, haijalishi huyu jamaa alikuwa ni chama cha Chadema, kwa sababu ya kila ambacho alichonacho anafanyaje? Akawekwa. Yaani wafalme watano, anatoka huyu, anapoingia anasema Danieli kaa pale. Haleluya jamani, kwa sababu nimeona kazi yako. Anaondoka huyu, anakuja mwingine, Danieli kaa pale. Habari ya asili una chama gani? Weka kando, kaa pale. Haleluya. Sio jambo la kawaida. Kwa kumbe unapopata nafasi katika mamlaka itumie vizuri. Haleluya. Tujifunze kwa watangulizi wetu kwa yale ambayo waliwafanya ili Mungu ajivunie. Haleluya. Cha mwisho, twende cha mwisho. Tumalizie sasa. Tumalizie kwa Ayubu na baada ya hapo tunafunga. Tumalizie kwa kuangalia maisha ya Ayubu kwa ufupi tu, ambayo Bwana alijivunia kupitia kwake. Ndio hayo hayo ambayo nilikuwa nazungumza hapo. Kwa Ayubu 1 ule mstari wa kwanza tunasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa anaitwa nani? Ayubu, ambaye alikuwa ni mkamilifu na mwerevu, ni mmoja aliyemcha nani wapendwa? Na kuepukana na nini wapendwa? Ndivyo anavyotaka Mungu wetu, ya kwamba anapotutazama akutane na sifa hizi, na ndio ajipige pige kifua aseme ya kwamba tazama na mwanangu mpendwa katika mahala fulani ambaye ninapendezwa naye. Haleluya jamani. Najivunia hata shetani mwenyewe naweza kumwambia umemwona. Haleluya. Nikupe tu taarifa ya kwamba hata leo Mungu anao. Haleluya. Kuna maana ya mambo machache hapa. Anasema maana ya maneno yafuatayo, anapozungumza neno mkamilifu au ukamilifu, anasema ni hali ya kusikiliza au kukua au kuelimika, tukielimishwa na nani jamani? Kwa kumbe anapozungumza habari ya mkamilifu, maanake alikuwa na hali ile ya kusikiliza, anamsikiliza Mungu. Mungu anataka afanye nini? Haleluya. Na hatimaye afanye hicho. Lakini pia alikuwa anakuwa, sio kile ambacho ulichokuwa nacho jana kitaendelea hicho hicho. Maana unapoongelea katika kukua unajifunza. Haleluya jamani. Kuna wengine toka watoke waende ni shule na nini, washapakiki habari za nini na kujifunza, utajua mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa pale pale, utakuwa pale pale.
Kusudio ukifanya unavuka. Mwisho wa siku naenda tumaini. Bwana asifiwe. Anajielimisha. Lakini pia alikuwa mwerevu. Tunapozungumza katika habari ya uelekevu, alifananisha na watu hapa katika kitabu kile cha Matendo 17 na ule mstari wa 10, ambapo na sisi tunapaswa tuwe kwa namna hiyo. Anasema tunaposema kuhusu watu wa jiji la Ugiriki la Beroya ambalo halikuwa mbali sana kutoka pale Thesalonike, watu hawa walikuwa ni waungwana kuliko wale watu wapendwa wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno. Kwa nini wapendwa? Kwa uelekevu. Maana ya uelekevu na wa moyo, wakayachunguza nini wapendwa? Kumbe tunapaswa tunaposikiliza neno la Bwana tunalipokea kwa nini? Kwa uelekevu, lakini pia kwa kulichunguza. Haleluya jamani. Wakiyachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo. Na mwandishi wa jina mwenzangu, haleluya, huyo alikuwa dokta tabibu, alikuwa anaitwa nani? Luka. Majina mwenzangu aliwapongeza Waberoya kwa heshima na kuwaita wenye nini wapendwa? Uelekevu bora na wenye akili, kwa sababu walichunguza maandiko kila lini. Hivyo ndivyo Bwana anavyojivunia aliposema habari ya uelekevu kwamba Ayubu alikuwa mwelekevu, alikuwa akifuata kanuni hii. Lakini pia Ayubu mwenyewe alitaja, akasema mwenyewe, alisema pamoja na uchungu wote, ndio tuendelee, pamoja na uchungu wote. Pia uelekevu wa Ayubu unaelekea katika Zaburi ya kwanza, ukiangalia Zaburi 1:1-3, anazungumza kwamba hakuwa anaketi katika mabaraza ya nini? Ya mizaha na vitu kama hivyo. Lakini leo hii tuwe makini. Haleluya. Jambo la mwisho ni nani? Jambo la mwisho nani wapendwa? Neno la jumla linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayofanyaje? Yanayofanyaje wapendwa? Hivyo ndivyo wacha Mungu ambao Bwana anavyojivunia wanafuata mambo haya ya msingi. Haleluya jamani. Wanafanyaje wapendwa? Amua leo kuchagua kuwa mcha Mungu mzuri, ili mtu anapokuona ajivunie. Haleluya jamani. Ajivunie. Watu wanaojishughulisha kwa ajili ya mambo yanayompendeza nani? Ikiwemo kumpenda Mungu, lakini pia kumtii katika maagizo na sheria zake, lakini pia na kumwogopa. Haleluya jamani. Lakini pia na kuchukia kitu gani? Uovu. Lakini pia kumtumikia yeye, kufanya mapenzi yake, kumwabudu na kufanya nini wapendwa? Hivyo ndivyo Mungu anavyotamani. Na ndio maana leo anatafuta watu ambao anatamani ajivunie kwao. Kwa nini usiwe miongoni mwao? Haleluya jamani. Wangapi ambao wanaotamani sasa mchana wa leo ya kwamba Bwana, nimejua umetufundisha juu ya maisha ya Ayubu na ambavyo alikuwa akitenda, na sasa na mimi leo ninaamua kuenenda katika maisha ya ukamilifu, hata pale ambapo utakapoangalia katika dunia yote ikaonekana kwamba imepotoka, imeoza na wamekuacha wale wengi, lakini mimi nitaonekana mbele za macho yako napendeza moyo wako. Wangapi mchana wa leo ambao wako tayari na kusema kwamba sasa Bwana, nimeamua kuchagua maisha mema ya uelekevu, maisha mema ya kutafakari neno lako, maisha mema ya kukucha wewe na kuepukana na uovu, ili hapa unapotazama ujivunie kwa sababu ya Mungu wako